Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu wapendwa katika imani, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni jambo la faradhi juu ya kila Muislamu. Ikhwani fillah, jambo lolote katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam linapopewa hukumu ya faradhi, maana yake jambo hilo ni lazima kwa Muislamu yeyote kulitekeleza. Ukilitekeleza jambo hilo umepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na umefuata mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ukiacha kulitekeleza jambo hilo basi umekosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na umekiuka kwa makusudi kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema talabul ilmu faridha, kutafuta ilmu ni jambo la faradhi. Hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu kuhakikisha anafanya utafiti wa kutosha wa pahala panapopatikana ilmu na aende akajifunze juu ya masala mbalimbali na yanayohusu Uislamu, yanayohusu mwongozo na yanayohusu mazingira yake yanayomzunguka. Atakayeacha faradhi hii basi ajiandae kujibu kwa nini aliacha faradhi hii pasipo na sababu za msingi. Leo hii tumeshuhudia wengi wetu tukifanya mambo pasi na ilmu, wengi wetu tukihukumu mambo pasi na kuyafahamu, wengi wetu hatuna hata muda wa kwenda kujifunza kuweza kujua mambo mbalimbali na fatwa zake zikoje. Leo hii kila mtu anafahamu kila kitu. Akiulizwa mtu swali la kuhusu fiqhi analijibu, la kuhusu tauhidi analijua, la kuhusu lugha yuko vizuri, la kuhusu sira yuko sawa. Yani hakuna jambo swali unamuuliza shekhe au utamuuliza mwalimu akashindwa kukujibu au akasema mimi silijui swala hili, nitaenda kuwauliza wengine wenye kulijua kisha nije kukujuza fatwa yake ikoje. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuwafuate watu wenye kujua, fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun, waendeni wenye kutambua wenye kujua jambo ikiwa nyinyi hamjui, muwafate wao wawasaidie kuwajuza. Ikhwani fillah, niwahusie juu ya swala zima la kutafuta ilmu, la kufuata ilmu ilipo na kujifunza. Allah tujalia miongoni mwa wenye kusikia kauli na kuzifuata kwa wema. Wama alaina illa albalaghul mubin. Akhukum fillah Aba Abdillah Muhammad ibn Miqdad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.